Kesho kwenda kujiandikisha? Wote wote. Wengine tayari. Wale bado wangapi bado? Wanyoshe mikono. Haya, nyinyi ambao bado, kesho nendeni mkajiandikishe muweze kupata haki ya msingi ya kupiga kura. Lakini vile vile wale ambao wanajiona na uwezo wa kuwa kiongozi, iwe mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mjumbe wa serikali ya kijiji, basi naye pia aweze kupata fursa ya kujiandikisha ili aweze kugombea. Nikimwangalia mamangu hapa namuona kama yuko tayari tayari, unafanana kuwa mjumbe wa serikali ya kijiji. Kuna swali? Kuna mtu ana swali? Haya, karibu.
Mimi naitwa Nesi Anangisia Ndile, ni mkazi wa kitongoji cha Mbezu. Mmesema tu tunajiandikisha kwenye daftari la orodha. Mimi ni Mtanzania, watu wameandikisha wamemaliza, na mimi nimekaa tu sijaandikisha. Mnafanyaje naye huyo mtu?
Ndio maana leo tumekuja kukukumbusha, kukuhamasisha kwamba ukajiandikisha, kwa sababu usipojiandikisha manake utakuwa umepoteza sifa yako ya kumchagua kiongozi unayemtaka. Inawezekana akachagua kiongozi hukumpenda, lakini ungejiandikisha ungeweza kupata hiyo fursa. Kwa hiyo hasara kubwa ni kwamba unapoteza haki yako ya msingi, unapoteza haki ya kikatiba, unapoteza haki ya kidemokrasia, unapoteza fursa ya kumchagua kiongozi unayemtaka.